Mtazamaji, tukisalia tu kwenye taarifa inayofungamana na elimu, mgomo katika vyuo vikuu inaendelea kwa wiki ya pili mfululizo, huku viongozi wa muungano wa wahadhiri wa vyuo vikuu ama tu UASU wakitoa wito kwa wahadhiri wote wa vyuo vya umma kuungana na kususia kazi. Hali hii inazidi kutatiza masomo na kuathiri utendakazi wa taasisi za elimu ya juu, wakati wahadhiri wakielezea kutoridhishwa na madai yao ambayo bado hayajatatuliwa. Mwandishi wetu Faith Nyongesa anatupa taarifa hiyo kwa kina.
Akizungumza katika mkutano uliofanyika katika chuo kikuu cha Dedan Kimathi kilichoko kaunti ya Nyeri, katibu wa mipango wa chama cha wahadhiri Onesmus Mtio alieleza kutoridhishwa na serikali kwa kushindwa kuchukua hatua za haraka katika kutatua mzozo huu. Alisisitiza kuwa ni wazi kwamba serikali haionyeshi nia ya dhati kutatua mgogoro huo, hasa ikizingatiwa kuwa waziri wa elimu hajahudhuria mikutano muhimu inayohusiana na swala hili.
CS and the PS are not ready. They are not willing to resolve this matter. And you are saying if you are not willing to resolve the issue affecting lecturers, please leave, resign and leave your office. We want people who are serious, people who are ready to engage us. You have seen that the CS is opening a container while lecturers are striking. Seriously? You go to open a container when students are not studying? Are you serious? We want to say that we want people who are serious. The ministry, our mother ministry, the CS and the PS are not serious.
We are on this strike till the government does its part. When we signed the return to work formula, we agreed that
Malalamiko ya wafanyikazi wa chuo ni pamoja na mishahara ya chini na inayochelewa, kutolipwa kwa makato ya kisheria na kushindwa kwa serikali kutekeleza mpango kamili wa matibabu. Kama sehemu ya madai yao, wahadhiri wanasisitiza kuwa wanahitaji shilingi bilioni 9.7 ili kufadhili nyongeza ya mishahara yao ambayo imesitishwa kwa muda mrefu. Hii ni sehemu ya shinikizo lao la kuhakikisha kuwa makubaliano yaliyofikiwa yanatekelezwa kwa ukamilifu ili kuboresha hali yao ya kazi na maslahi yao ya kifedha. Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Runinga ya Tandao, jina langu ni Faith Nyongesa.